Nimefarijika kumbe pipo zimeingia ndani mpaka huku vizuri eh? Nimefurahi sana kuja Engaruka leo. Ni siku nyingi nilikuwa sijafika huku. Hongereni kwa kupata mtandao wa simu. Nakumbuka mara ya mwisho nimekuja huku mzee Pashet kila siku alikuwa ananisumbua. Bana, wakumbushe Vodacom walete mnara. Hongereni mmepata mnara na sasa kuna simu vizuri. Kama ulivyosikia, nadhani mmesikia kwenye mitandao pia kwamba na mimi walitaja kwamba labda ningechukua fomu kuja kugombea hii nafasi baada ya rafiki yangu msaliti Kalanga kuachia hii nafasi, lakini nadhani Mungu hakupanga hiyo safari hii. Lakini kipongeza chama Chadema kimemteua mgombea mzuri, chama changu Chadema, mgombea mzuri sana anaitwa Mheshimiwa Jonas Masiaya. Yeye ni mheshimiwa diwani wa kata Elepuko, ni kijana msomi, mwanasheria, anajua changamoto za Monduli. Cha msingi ya kuelewa changamoto za Monduli ni pia kufahamu Monduli, heshima Monduli imejengwa kupitia wapi. Heshima Monduli imejengwa kwa miaka mingi. Inasikitisha sana leo watu wanapokuja kubeza heshima Monduli. Elimu, barabara, vituo vya afya, yote haya ni ya kujivunia Monduli. Masiaya anafahamu heshima ya Monduli na anafahamu changamoto zake. Kwa hiyo jamani, naamini anafaa, naomba tumuunge mkono wote. Mmenisikia jamani? Kura zote kwa nani? Masiaya. Kura zote kwa nani? Masiaya. Lakini lazima pia niseme kwa sababu Kalanga ni rafiki yangu. Kalanga mimi ndio nilimshika mkono kumpeleka kwa mzee miaka hiyo, wakati anagombania mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Nilimshika mkono tukasaidiana, alivyofanikiwa tukaenda kwa mzee, tukamwambia huyu rafiki yangu anapenda siasa, tusaidiane. Na kweli mzee aliweza kumsaidia kwa nguvu zake zote mpaka hapo Kalanga alipofikia. Kwa hiyo wakati Kalanga anafanya yale maamuzi, kidogo mzee kwa kweli ilimuumiza roho sana, na alisikitika na kunipigia simu kwamba rafiki zako wanafanya nini, nimewakosea nini, mmenikosea hata heshima ya kuja kuniambia. Kwa kweli roho iliniuma, nikasema na mimi nawajibika kuja Monduli, nitembee kijiji hadi kijiji, nielezee masikitiko yangu, masikitiko ya wana Monduli, kukosa heshima na fadhila za wana Monduli. Amekuja hapa, mmempa mkataba wa miaka 5, amekimbia bila sababu, anasema eti huwezi kupata maendeleo kwa sababu wewe ni mbunge wa Chadema. Mambo ya hovyo hovyo kabisa. Magufuli hawezi kunyima maendeleo Engaruka kwa sababu wewe ni Chadema. Nadhani watu wengi tulipopita kuna vitisho na waonea huruma wana Monduli, watu wengine wanatishiwa hata kuja kwenye mkutano. Jamani, msihofu. Vitisho hivi ni vya kawaida, ni propaganda za siasa. Mtu asikugombanishe na mkuu wa wilaya, asikugombanishe na polisi. Hawana shida na sisi hawa. Sisi wote tunachangia mishahara yao kila siku. Wewe tu unampa nafasi yake, unamheshimu, unaendelea na kazi yako. Lakini usisahau wajibu wako wa kulinda kura vizuri kwa heshima. Ukishapiga kura, basi siku ile tarehe 16 Septemba usisahau kwenda kulinda kura. Ni haki yako kabisa. Pale kuanzia kwa wakala, kwa morani, kwa kina mama, kwa wazee, ni haki yenu. Pigeni kura na lindeni kura yenu vizuri. Engaruka, mimi nimefurahi sana kweli, sana sana kuwa hapa leo. Nimejisikia faraja sana. Naomba msituangushe. Hii ni heshima.